Wewe ni mtoto mdogo sana. Kumbe ni muoga eh? Sasa ngoja nikupe honyo. Taki unifuatilie tena. Yule ni mjukuu wangu na atafanya kazi zangu.
Una nini kwani?
Amka tuongee, mazungumzo na wewe.
Hamna, acha basi nipumzike basi. Kuna wakati mwingine inabidi niache mwenyewe nipumzike. Nimechoka unajua.
Mume wangu, na mazungumzo na wewe, amka basi tuongee. Kwanza unajua mimi nataka kuongea naye kitu gani?
Yaani mwanamke ni king'ang'anizi, king'ang'anizi, king'ang'anizi kweli. Ai.
Nimepata miezi kadhaa sasa hujanipa haki yangu ya ndoa. Hivi unajua kama mimi ni mkeo? Kwa hiyo ina maana umeniweka humu ndani mimi kama vile kitu gani? Maana sijakuelewa bado. Mume wangu.
Mniache bana. Yaani kuniamsha kote kule. Mimi najua kabisa unaongea jambo la msingi la maana ambalo litanifurahisha mimi. Yaani unazungumzia kuhusu haki yako ya ndoa. Yaani sina hisia kabisa na wewe. Yaani sina hisia kabisa unaponiona hapa. Hapa mimi nahisi tu kama niko na mwanaume mwenzangu. Yaani sina hisia kabisa na wewe.
Hivi kwa lakini unaambia maneno kama hayo jamani? Kwani unaambia maneno kama hayo? Mimi kosa yangu mimi ni nini lakini?
Kione. Yaani unakunja hadi sura yote unalia. Wewe. Nahisi kama hujanielewa, labda nirudie tena. Sina hisia na wewe au nivutii. Siku nyingine naomba usinisumbue. Kwanza nashukuru Mungu kwa kuniamsha. Ngoja niondoke zangu nikaswampe zangu.
Mume wangu.
Niache.
Mume wangu. Sasa unaenda wapi huko?
Achana na mimi.
Walimwengu we wanamwaga sumu kwa tabasamu. Walimwengu we, hata dua zinachomwa kwa macho. Ulinipa neno ukaapa kwa roho, usifunge mlango wa siri zangu. Usiku ukapiga magoti chumbani.
Ah, eh.
Kumbe wewe mshenzi eh?
Mimi huyo ulikuwa hujui nani tena mwingine?
Muone kwanza.
Ukijua mbele si tunajua nyuma.
Ulikuwa na maana gani kuniwekea upupu wewe kwenye maji? Yaani una hata huruma jamani, kweli jamani hivi.
Ah, mimi sina huruma. Wewe kipindi unanipiga ulikuwa una huruma.
Sasa mimi kwani nimekuwa kikojozi au?
Ah, mimi nimeweka upupu kwa sababu umenipiga.
Kumbe mshenzi wewe unajua ile mshenzi wewe. Na mshenzi wewe.
Kila inapofika saa 8 saa 7 usiku nakuwa sikuoni ndani.
Unaweza kaniambia unakuwa unaelekea wapi?
Mi nipo, usingizi tu unakuchanganya.
Wewe. Mimi usingizi unichanganye mimi na ukubwa. Wewe na mimi nani mkubwa?
We,
Sasa kwa nini ionekanike mimi nalala kukuzidi wewe? Au kuna kitu unanificha? Na kama kuna kitu unanificha, ni bora uniambie mapema kuliko nikajua mwenyewe. Nikijua mimi kwa upelelezi wangu, hapa nyumbani unaondoka, unahama na kufukuza, na mimi sio mamako. Kuna kitu chochote unanificha?
hakuna ninachokuficha. Nakupenda mama yangu.
Unanipenda kweli mwanangu? Na unifichi kitu kabisa? Haya, kama unifichi mimi nakuamini mwanangu, ila nikigundua kama unaniambia uongo.
Walimwengu wanacheka, macho yao yanakula roho, maneno yao ni maua ya sumu, wanapenda vinara vya giza.
Mimi mguu huu mwanangu nimekuja. Ujaji wangu mwenzako kaleta mashtaka nyumbani kwamba umempiga.
Kwa ahadi ya cheo,
Alivyokuja kushtakia alikwambia shida ni nini?
Hajaniambia.
Wewe umeenda kushtaki kwa mama yako, umemwambia shida ni nini? Au umefanya nini hapa nyumbani?
Umenipiga.
Kwa sababu gani?
Umenipiga tu.
Sikiza nikwambie mama, mimi siwezi nikampiga mume wangu au nikamnyanyasa mume wangu kwa sababu yaani vitu tu vya kawaida. Yaani kitu ambacho anachokifanya mimi nimechoka. Mama, mwanao ni kikojozi. Mwanao kikojozi.
kwa ahadi ya cheo, kikombe cha chuki.
Ina maana unataka kuniambia mwanangu hujaacha kukojoa? Eh? Mpaka hii leo bado unakojoa, ni kweli?
Kama unaongea nami mdomo wako weka hapa.
Mimi naongea nawe na domo nani dole lako mdomoni una maana gani? Uondole mdomoni una maana gani? Mpuzi mmoja wewe. Kwa nini unakojoa mpaka sasa hivi? Eh?
Unaona aibu mama.
Sasa unaona aibu ya nini? Sasa mtoto yupoje huyu ananitia aibu mimi.
Basi ndio hivyo mama. Ili godoro sijui la sita sijui la tano tunatupa. Hivi kweli mama, tunachoma moto pale halifai hata kusema hata upeleke sijui sehemu gani hapa baba watoto akalalia au mpe jirani tu alalie mtoto, sio kweli. Hauwezi. Magodoro yote yamechoka, yani anakueni. Wewe unajua mkojo mzima ulivyo. Basi ndio huyo bwana.
Sasa wewe toka upo mtoto unakojoa. Mimi nikijua sasa hivi labda mwenzangu ushaacha. Mwanangu tena aka sasa hivi uko vizuri mpaka unaoa. Kweli wewe umeacha kukojoa. Ndio maana nikaamua nikutafutie mke huyu. Unakuja hapa unafanya kazi ya kubwanda, hata kama ningekuwa mimi ningekukonta mikonzi mpaka akili yako ingekaa sawa.
Lakini mama hujui tu, wewe hujui tu. Laiti kama ungeona mwanao anavyobondo ungenionea huruma. Mwanamke anaponda huyu. Anapiga sijajua kama mikono yake kaweka nondo au vyuma.
Kwa hiyo mwenyewe unaona hiyo anachokifanya ni sahihi, si ndio? Yaani unaweza kusema pa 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 umeenda kumwambia mama yako, si ndio? Kwa hiyo atakuletea ujinga wako. Kuna wanaopenda huo ujinga.
Mimi naacha mke yote ya mama bado upande wangu, na kwanza upo kwenye upande wake.
Acha mkoja fuoni kama nitakupiga.
Yaani mimi nitetee upumbavu unaofanya wakati mtu unajikojolea wakati zee zima. Toka hapa akutetee nani?
Haya yote kumbe kwa sababu baba kafa. Angekuwa baba yote asingetokea haya.
Na babako angetetea upumbavu huu unaofanya.
Mimi mwanaume mwenzangu baba.
Na mwenzako ndo nini? Kelele hapa.
Namkumbuka sana baba.
Walimwengu wanacheka, macho yao yanakula roho, maneno yao ni maua ya sumu, wanapenda vinara vya giza. Niliona jirani anauza kaka yake kikombe cha chuki,
Nisikize mwanamke. Nakuheshimu sana.
alisaini kwa damu
Nakuheshimu sana kwa sababu nimezaa na wewe. Nakuheshimu sana vile vile kwa sababu wewe umesababisha mimi nionekane kama nina kizazi. Lakini mambo yanayotaka kutokea katika familia yako, nitafanya kitu kibaya. Haiwezekani mwanangu mimi afundishwe uchawi.
Mimi naona kwangu wewe bado hujawa baba. Yaani unajipiga kabisa kifua mwanaume, unajisimamisha misuli imekusimama eti mwanangu mnamfundisha uchawi. We baba wewe. Baba ajui majukumu ya mwanae we baba. Baba ajui mwanae anakula nini, anavaa nini we baba. Unakumbuka yule mtoto uliniachia kipindi gani? Mimba iko tumboni mpaka mtoto sasa hivi kazaliwa mkubwa. Eti unanisimamisha acheni mwanangu kumfundisha mchawi. Uchawi. Au wewe ndo mchawi wewe? Tena nisikilize, kama umekuja kwa yaani kama umekuja lengo nipotezee yule mtoto. Nikwambie kitu sasa, umefeli. Yaani umefeli.
Kwa hiyo nisikilize.
Subiri kwanza. Sijamaliza. Wewe ukitaka kunijua upande wangu wa pili, nichokoze juu ya mwanangu. Sitaki masiala juu ya binti yangu. Cheza na mimi, umenielewa? We kama ulikuwa unajua umuhimu wa baba wewe, kama unajijua wewe mwanaume umekamilika, basi ungevaa majukumu yako tokea kitambo sana. Ila we majukumu yawezi, na ndio maana umekimbia. Leo wewe unajisifu mimi baba. Baba kwa binti nilomzaa mimi? We jishikilie, tena usinipande kichwani.
Lakini nisikilize vizuri. Sasa kama unashirikiana na mama yako juu ya mwanangu mimi kupata uchawi, nakwambia kabisa nitaishangaza dunia. Nitaishangaza dunia, nitafanya kitu kibaya. Yule ni mwanangu mimi. Hata kama wewe ndio umemtoa tumboni kwako, lakini pasipokuwa na mimi asingepatikana. Mtoto ametoka kwenye kiuno changu yule. Kwenye kiuno changu mimi ndo ametoka yule. Alafu leo hii wewe uniletee uzembe, unipande kichwani kwa sababu gani? Mimi nataka mwanangu akae katika maadili. Acheni hicho mnachokifanya.
Wewe nitolee mikosi yako mimi hapa. Eti mwanangu akae kwenye maadili. Kama unataka mtoto akae kwenye maadili, si ungemfuatilia tokea muda. Maadili gani unayotaka wewe? Maadili yapi unayotafuta wewe? Wewe una maadili wewe? Kama ulishindwa kumlea maadili utayapata wapi? Wewe mwenyewe maadili huna. Kwa hiyo hivyo basi, acha kunifuatilia juu ya malezi ya mwanangu. Kaa mbali. Kaa mbali. Mimi ni mwanamke ninayejiamini na naweza kupambana kwa ajili ya binti yangu. Na ndio maana umemwona yule msichana, maana ana afya tu, sijamshindwa. Na kushangaa wewe kielele chako. Naomba ukae mbali. Vipi huko ulikoenda mbegu zimekufa nini? Kwa sasa ukaona bora ujikumbushe na mtoto sehemu fulani. Nikwambie pale umeula wachuya. Kaa kilomita 999. Alafu ikiwezekana futa kama ulizaa na mimi. Nipande kichwani.
Kwa hiyo wewe umeridhika.
Ongea kuhusu mimi lakini usisubutu kaongea kuhusu mwanangu.
Kwa hiyo wewe umeridhika mtoto awe mchawi.
Kwa lipi wewe?
Kwa hiyo mimi mtoto kitoto kile kinitokee, bibi yake mimi anitokee. To kile kinanitokea kwa macho yangu mawili mimi niyo nakiona. Eh? Umeridhika? Kitoto kina madoido iko, kitoto kina balaa. Umeridhika mimi nianze kuteseka kwa sababu ya mtoto wangu mimi, damu yangu mimi mwenyewe nianze kunitesa?
Unajua chizi eh? Chizi. Mtoto anaweza kukutokeaje? Kakutokea wapi? Mtoto anatokea tu au wewe siku hizi umechanganyikiwa? Unanivuruga akili zangu, kwenda zako.
Na nitawaua. Kama nilikuwa nakuficha ficha, nikwambie ukweli tu, nitawaua.
Nenda mbele huko.
Wewe na mama yako nitawaua. Siwezi kukubali upumbavu kama huo mimi. Yule ni mwanangu mimi, ametoka kwenye kiuno changu. Mimi mtoto wa kiume nataka nimlee mwanangu katika maadili ambayo nataka mimi. Sio wewe unavyotaka. Mpumbavu wewe, mpuzi kabisa. Unakubaliana na hilo wewe? Unaona kabisa ni jambo ambalo linaingia akilini.
Walimwengu, mioyo imejaa uchawi wa maneno. Walimwengu, tamaa inaua kabla ya kifo.
Sema nini mwanangu?
Walimwengu, usaliti umevaa suti.
Uchawi upo. Uchawi upo mwanangu. Kuna watu wanaloga. Kuna watu wana roho mbaya.
Hilo naweza nikaliamini kwa sababu uliposema uchawi upo hapo kaka, nimekumbuka movie gani ujue? Movie ya Arnold ile Terminator. Mule bwana yule jini alikuwa anamsumbua sana Arnold Schwarzenegger. Kweli uchawi upo baba. Upo uchawi.
Sema swala ya nodi na hili tunazungumza ni wapi na wapi? Mimi kitu ninachozungumzia uchawi ninaozungumzia mimi ni ule uchawi watu wanaloga. Yaani mwanangu mimi anafundishwa uchawi na bibi yake. Huwezi amini. Anafundishwa uchawi na bibi yake, uchawi kabisa. Sasa mimi naona kabisa atakuja kujibadilikia huyu. Ndio maana mimi nilikuwa naona kitu kimoja, nije kukuelekeza kitu kama hichi. Ujue ni jinsi gani ya kunishauri. Nafanyaje? Na litatua tatua vipi? Kwa sababu mimi lengo langu mwanangu kumuona yupo na amani, hana masuala ya kufundishwa fundishwa uchawi. Atakapokuwa mchawi yule baadaye atanisumbua mimi.
Nimepata wazo. Nimepata wazo, na kama ili wazo ukilitumia vizuri ndugu yangu, wazo ile ambalo nitakalokupa sasa hivi ukilitumia vizuri ukatuliza akili, utakuwa bonge moja la bilionea katika hii dunia hajawahi kutokea. Utakuwa na mtuma tu, mwambie nenda duka lile kaibe hela.
Sikia. Mimi sitaki kupoteza muda sana kukuelekeza jambo ambalo kila saa narudia. Hivyo mwanangu, mimi ninachokwambia kitu ambacho hakina kinaingia akilini au kinaingia kinatoka kinaingia, yani kama kinayeyuka Kama unapozungumzia uchawi kuyeyuka wewe inakuwaje? Nimekwambia mwanangu mimi anafundishwa uchawi na bibi yake.
Yule mwanao si mchawi, lakini si anayayuka. Eh? Ni hivi sasa. Yule bwana wewe unamtengenezea mazingira ya kumtuma kwenye mabenki. Mtume benki akaibe hela. Akiingia yayu, akitoka nje yayu, asionekani. Basi mwanangu utakuwa bonge la tajiri.
Hivi kitu ambacho nakiongea kweli kinaingia akilini? Au kinaingia huku kinatoka huku? Eh? Kinaingia huku kinatoka huku au unakisikiliza vizuri na unakielewa? Hivi kwa nini unakuwa hivyo wewe? Mimi uchawi ninazungumzia na zungumza uchawi ambao wenye madhara. Mwanangu mimi anafundishwa uchawi.
Ndugu yangu bwana, si unajua mimi majinuni, yaani mikizomwa.
Nakujua.
Yani sometimes zinaingia, sometimes zinatoka. Hapa zimerudi hapa.
Kwa hapo zimerudi. Sasa kama zimerudi ni vizuri.
Hakuna lingine. Nataka nikwambie kwamba unapaswa kunisikiliza mimi tu na sio mama yako na wala sio baba yako. Una uwezo mkubwa hivi sasa mwanangu, mjukuu wangu. Una uwezo kufanya jambo lolote katika ulimwengu huu wa kidunia.
Mama alificha makovu kwa kanga, alisema alianguka.
Sawa bibi, nimekuelewa. Nipo nena nitatamba na wewe.
Baba alitii desturi ya mababu wakali, akawa mfalme wa kifalme.